Barabara kabisa, msikilizaji mtazamaji wa radio na televisheni ya Chuo Kikuu cha Elimu cha Kitui, ukipenda unasema ni Radio Kitco. Mimi ni Beki wa kupanda na kushuka 17 mgongoni, kijana mwenye mwingi wa maneno lakini mwepesi wa matendo, papa hapa katika haya maeneo, ama ukipenda unasema ni katika ofisi za masuala ya michezo katika Chuo Kikuu cha Walimu cha Kitui. Mwenzangu
Nami nafahamika kama Victor Karanja, ukipenda niite Kajax ama adui ya shetani. Nama tutakuwa tukiongelea michezo haya ambayo ilifanyika siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa Oktoba.
Kajax, umekuwaje?
Nama nimekuwa salama kabisa.
Shughuli mzima kutoka pale ile siku ya Jumamosi ambapo tulikuwa tunawasiliana mambo mawili matatu pale, wakati tulikuwa tunaangalia jinsi mechi zilivyo.
Nama
Up to today tumeona ziliweza kuchezwa pale, na weekend ijayo naona katika mitaalamu huko inamaanisha tutakuwa na international break.
nam nama
Kwa hivyo tuko hapa kujuza msikilizaji jinsi mambo yalivyo na jinsi pale results ziliweza kutoka pale.
nama nam
Kajax, tuliweza kuona mechi dhidi ya vijana kutoka upande wa Aston Villa wakacheza na vijana wa Burnley, ambapo tunaona vijana wa Aston Villa waliweza kuibuka washindi pale mabao 2-1.
nama nama Everton walikuwa wakitoana kivumbi pale na wana Crystal Palace.
Kutoka hapo Everton
Wana Crystal Palace hawakubahatika, walipata kichapo cha mbwa kwa kuvishwa magoli 2-1 na wana Everton.
hawakubahatika bila shaka.
Yule pale Everton ina wachezaji wazuri, ukimwangalia Dewsbury-Hall kutokea pale Chelsea na pia ukimwangalia Grealish ambaye alitokea Manchester United, sasa hivi anakipiga pale kwenye timu ya Everton.
Wazuri wale. Bila shaka hakumaanisha wa Crystal Palace wakati walikuwa na ule Eze mwenyewe, lakini pale siku hizi wanaonekana wameanza kudidimia didimia pale, sijui namna gani, ama ni wakati unajua hao na Everton walikuwa na jinsi wako nyumbani pale.
Nama Eze nama nama, lakini wana Everton walikuwa nyumbani, kujituma ingekuwa lazima. Ukiwa nyumbani lazima, mbwa akiwa nyumbani lazima kubweka.
Bila shaka.
Nama
Haya, kutoka hapo tuliweza kuona vijana kutoka upande wa Newcastle wakacheza na wana kicheka pale, ukipenda unasema ni wana Nottingham Forest, Wakaweza kumpiga kifua mbele mabao 2-0.
nama Nottingham Forest, Nottingham Forest. Naam.
Wana Newcastle pale waliweza kuibuka washindi pale. Kutoka hapo tukaona vijana kutoka upande wa Wolves wakashikana ko pale bao 1-1 na vijana kutoka upande wa Brighton.
Yeah. Naam. Na wana Brighton.
Unajua wana Brighton walikuwa wamepiga mwana Chelsea
Walikuwa wamepiga mwana Chelsea
Weekend ambayo ilikuwa imepita pale.
weekend ambayo ilikuwa imepita baada ya Trevor Chalobah kuvishwa kadi nyekundu.
Bila shaka
Naam, walibahatika mabao alikuwa 3-1.
3-1.
Naam.
Kutoka hapo tuliweza kuona vijana kutoka upande wa Brentford wananyuki pale wakaumwa.
Wale wananyuki.
Hawananyuki waliumwa na wana Manchester United, Manchester City, kumradi Manchester City.
Na wana Manchester City. Naam.
Wana Manchester City pale waliweza kupiga mtu bao 1-0.
Pep Guardiola anafanya kazi mzuri.
Bila shaka. Haya, twende pale siku ya Jumamosi kulikuwa na mechi dhidi ya vijana kutoka upande wa Leeds United.
Naam. Na wana
Wakiwa nyumbani wakacheza na vijana kutoka upande wa Tottenham Hotspur.
Tottenham Hotspur. Naam.
Ilitokaje?
Ilitoka magoli 2-1. Wana Tottenham wakiongoza. Wana Leeds walifanya vizuri, wanajituma. Ukiangalia wametoka kule relegation, lakini sasa hivi wanavyocheza kwenye Premier League, ligi kuu ya Uingereza, wanajituma kweli kweli.
Bila shaka wanajituma kweli kweli.
Naam.
Kutoka hapo Kajax, wana Arsenali.
Naam. Wana Arsenal.
Wana Arsenali walipiga mtu mabao 2-0.
Wana West Ham Naam.
Mabao 2-0 wale. Wana West Ham United waliumwa mabao 2 kwa faida ya vijana kutoka upande wa Arsenal, nunge kwa faida ya vijana kutoka upande wa West Ham.
Naam.
Kutoka hapo tulienda kuona vijana kutoka upande wa Manchester the Red Devils.
Manchester United.
Mashetani waliitwa wangapi?
Mashetani wekundu pale. Hawa ni mashetani wekundu, waliweza kumvisha mwana Sunderland ambaye magoli 2-0.
Kwa 0. Ai, hao ni wana Manchester United.
Wana Manchester United wakiongozwa na mpigaji penalty Bruno Fernandes kutoka
Wanazidi kuwasha mataa. Bruno. Na nilimwona Mbeumo pale, bwana Mavidevu pale.
pia Mbeumo, pia nikamwona pia mchezaji Matheus Cunha. Wanafanya kazi nzuri pia Sesko nadhani alifunga.
Na Kikosi cha wana Manchester United unajua walikuwa nyumbani pia.
Walikuwa nyumbani.
Walikuwa nyumbani ndio maana wakafanya mambo. Hata walikuwa washasema pale we win when we want. We win when we want.
Wanasema kupigwa labda na baridi.
Haya, hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka tufuatilie, tumebaki mechi mbili dhidi ya vijana kutoka upande wa Bournemouth na Fulham Ijumaa pale.
Ambao walicheza siku ya Ijumaa. Naam.
Vijana kutoka upande wa Bournemouth wakauma mwana Fulham mabao 3-1. Na kutoka hapo kulikuwa na mechi ambayo ilikuwa inategewa, mechi ambayo ilikuwa inangojewa pale.
Mechi babu kubwa wakati wana Blues na wana Liverpool.
Vijana bro, Blues na wana Liverpool.
Naam.
Bro, hii mechi tulikuwa tumeizungumzia.
Mechi tulikuwa tumeizungumzia tukasema Chelsea wako vizuri, wako nyumbani na walijituma kweli kweli.
Wako vizuri, walijituma kwa sababu pale katika kipindi cha kwanza tuliweza kuona waliweza kujikakamua.
Moises Caicedo. Naam.
Caicedo pale aliweza kufanya mambo pale, akawahakikisha wana Chelsea walikuwa kifua mbele bao 1-0, kifua mbele kwa faida ya vijana kutoka upande wa Chelsea, nunge kwa faida ya vijana kutoka upande wa Liverpool.
Naam. Naam.
Basi kipindi cha pili wakasawazisha, wana Liverpool wakasawazisha, ikakuwa sare kwa bao 1-1.
Naam. Inaikokuwa sare ya goli 1-1. Naam.
Ukapata sasa katika mitandao ya kijamii pale Facebook, WhatsApp, ma Chelsea hawatulii, wanauliza hii mechi itakamilika lini? Kwa sababu ilifika mahali ukapata vijana wa wana Chelsea wameanza kukimbizwa kama baiskeli ya kuibiwa bro wangu, lakini ikabidi pale bro, dakika za mwisho mwisho, elezea msikilizaji jinsi mambo yalivyo,
Lakini naam. Baada ya dakika za mwisho mwisho hivi, kijana kutoka kule Brazil, ukipenda mwite Estevao Willian, aliingia kipindi cha lala salama hapa.
dakika za mwisho mwisho pale
Nakumbuka alifungia Chelsea dakika ya 90, dakika za nyongeza pale.
90, 96 nyongeza pale
Alisawazisha vizuri sana huyu mwana Estevao Willian na kupea Chelsea bao la ushindi.
bila shaka. Na mtangazaji mwenza, kabla tuendelee, namuona Manu amefika.
Naam, nimefika studioni.
Alikuwa amechelewa, mtangazaji mwenzetu alikuwa amechelewa.
Bila shaka nimedunda. Nimefika.
Ulikuwa na shida gani bro wangu? Nakwambia tutembee kimwana wana spoti, unachelewa.
Unajua mwanaume maziara tu.
Maziara tu za hapa na pale.
Unajua watoto wengi siku hizi. Sasa hapa ukipita huyu inabidi nimechelewa. Lakini sasa nipo studioni.
Uko studioni.
Ndio niite Manucho.
Wasalimu wasikilizaji.
Naam, wasikilizaji karibu sana, niite Manucho the Young Baller. Nimefika studioni tuchambue hii boli tuweze kukaragana nayo hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Bila shaka yoyote.
Manu, tupeleke jinsi jedwali lilivyo.
Naam. Na ukiangalia jedwali, Arsenal ameshikilia nafasi ya kwanza, Liverpool nafasi ya pili, Tottenham nafasi ya tatu, Bournemouth nafasi ya nne, kufunga tano ni Manchester City, tano bora.
Kwanza pale. Manchester City pale, tano bora wale.
Na wanatofautishwa na ile goal difference, manake Tottenham wana 8, Bournemouth wana 3.
Goal difference eh? Bila shaka wana tatu.
Bila shaka. Na ukiangalia Tottenham ni wazuri sana, lakini sio wazuri vile, manake Bournemouth wako pale nambari 4, na ukiangalia kwa mchezaji matata sana muite Semenyo.
Matata ule Semenyo. Why bro?
Ukiangalia mchezaji anatesa kutesa. Na ukiangalia mechi ambayo inafuatia, uangalie sana Semenyo atakufunga.
Semenyo atakufunga.
Bila shaka. Ukiangalia nambari 6 yuko Crystal Palace.
Twende nambari 6, Kajax. Tupeleke namba 6 pale.
Na nambari 6 nikimwangalia ni mwana Crystal Palace ambaye ana alama 12, akifuatwa na Chelsea ambaye ana alama 11.
Mwana Crystal Palace. Bila shaka.
Everton naye atakuwa pale nambari ya 8 na alama 11 pia, na mwana Sunderland 11. Nambari 10 na mwana ni Manchester United na alama 10.
Manu, naona hapa watangazaji katika upande wa pili katika mizizi ya habari wananiambia muda unazidi kutupa kisongo.
Niambie. Naam.
Kwa hivyo Manu anataka kutupeleka haraka haraka pale kutoka nambari 11 hadi pale 20.
Naam. Naam. Naam, wanashikilia nambari 11 wote Newcastle, Brighton nambari 12, Aston Villa 13, Fulham 14, Leeds United nambari 15, huku Brentford wakishikilia nafasi ya 16, huku Nottingham wakishikilia nafasi ya 17, huku Burnley wakishikilia nafasi ya 18. Ukiangalia West Ham wako nambari 19, huku Wolverhampton wakifunga jedwali kwa nafasi ya 20.
Wakipunga mvua pale. Na unajua hawa vijana hawajawahi shinda hata mechi moja.
Bila shaka
Wana pale.
Hao wana Wolves wamepoteza.
naam, ukiangalia wamepiga tu sare tasa mbili ama draw, maanake wana alama 2.
Sare tasa.
Naam.
Inamaanisha wamepiga sare 2 tu peke
Na kupoteza
Bila shaka.
yake, maana wana alama 2.
mechi 3.
Naam.
Haya msikilizaji, mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo katika jedwali katika ligi ya Uingereza. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nimekuwa na Manu akiwa na mwenzangu hapa Kajax.
Manu, kikosi kizima cha wana Kitui TTC walikuwa wamesafiri katika siku ya Jumamosi pale kuelekea katika chuo kikuu cha walimu cha Kamwenja.
Bila shaka. Naam. Bila shaka.
Although hatujaweza kupata habari jinsi matokeo yalikuwa pale.
Bila shaka. Naam.
Naam.
Tunatumaini baada ya siku ya Ijumaa pale, baada ya kutangazwa huko officially, tutakuwa na durusu durusu.
Bila shaka. Tuweze tunadurusu tujue wamefanya vipi vijana wetu wale.
Kwa sababu sasa hivi hatujaweza kupata mahabari jinsi walifanya pale.
Bila shaka. Kumbuka moja wapo ambao walikuwa huko katika ile friendly ni kwamba vijana wetu wa soka walikuwa huko. Nakumbuka ndio bingwa watetezi kwenye Nairobi region kwenye soka.
Walikuwa huko Nairobi region,
Tutaona walifanya vipi kule.
ukanda wa Nairobi.
Bila shaka pia wasichana wetu hawajaacha nyuma, maanake walikuwa kwenye ile nationali. Tutaona waliweza kufanya nini kule Kamwenja.
Naam. Naam.
Mtani mwenza, nakupa dakika 2, you big up two of them.
Naam. Bila shaka.
Angalia katika mtandao wa Facebook, salimia wawili watatu ndio tukaweze kuwaaga.
Bila shaka.
Salimu wawili watatu ndio tukaweze kumpisha Kajax.
Ananiambia Kabadi na kupata live kutoka Kitui. Ananiambia kazi safi Manu, ukiona mtu na mwenzako hapo kazi safi zaidi. Ananisalimia muite Iano. Iano ni ako nini ya kwanza, ako first year.
First year pale.
Anasema kwamba kazi safi Manu, ukiwa na wenzako studioni wasalimie kabisa, tunawafuatilia, tunawapenda zaidi.
Bila shaka hakwako Kajax eh?
Naam.
Ya kwangu naona ujumbe ziko kadhaa, lakini nitasoma za kwanza. Namuona pale kijana kwa jina la Simon anasema yuko ndani. Namuona pia Rono anasema yuko ndani. Namuona pia Brenda anasema yuko ndani ya mitandao.
Bila shaka.
Nama.
Haya, katika mtandao wangu wa kifacebook kijamii pale, namuona mwalimu ambaye amesimamia masuala ya wanafunzi, Madam Mbuvi, anasema kazi nzuri vijana mnafanya pale, anasema nawatakia kila laheri.
Asante.
Namuona pia wanafunzi pia hapa, namuona msichana ambaye anajulikana kama Tracy, msichana wa mwaka wa kwanza pale, namuona Adi Dibora, namuona Faith Birosa.
Birosa.
Katika upande wangu ni kama wasichana wame katika upande wangu wasichana mambo yangu hayo.
Wengi. Mambo yake hiyo tunayajua.
Kwa sababu katika pande zenu hamjatambua jinsia ya kike, lakini mimi naona hapa jinsia ya kike imenipitia pitia.
Bila shaka. Ni hali halisi, huyu ni Abope wetu. Hali halisi kabisa.
Hali halisi kabisa.
Naam.
Nama.
Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyo. Imekuwa ni kikosi kizima ama kipindi imekuwa ni Mikiki ama ukipenda unasema ni mizizi ya spoti hapa katika redio yako ipendayo ya Chuo Kikuu cha Walimu cha Kitui. Basi unaweza ukawaaga wasikilizaji.
Naam, tunaweza kusema kwamba tukienda basi na tunarudi hapo bila shaka kesho ili kudurusu kwamba tutakuwa tunakupa mikiki zaidi ya spoti hapa kutoka studioni Kitui. Tunasema ni mambo ni
Fresh barida.
La.
bila shaka yeyote.
Haya Kajax.
Nama. Nami nataka kuambia mukuwe na wikendi njema, mukuwe na jioni njema isiyo na usumbufu wa mbu. Tutakuwa tukirejea hapa siku ya kesho ili kuweza kupata matokeo zaidi na kutakia kila la heri.
Haya basi wasikilizaji, hivyo ndivyo mambo yamekuwa. Nimekuwa wenu Beki wa kupanda na kushuka 17 mgongoni, kijana mwenye wingi wa maneno kimwe pesa matendo, ukipenda unasema ni MC Space, ukipenda unasema ni the voice behind your celebration. Shukran wote ambao tumeweza kuandamana na nyinyi tangu pale mwendo wa saa 10 hadi sasa hivi tunaendelea pale kuelekea mwendo wa saa 10 dakika pale naona ni 30 zinapisha mlango pale. Nimekuwa wenu, tuzidi kuzungumza, tuzidi kutarezana mawili matatu pale katika mtandao wa Facebook. Endelea na kufuatilia pale radio ni yako ipendayo ya Kitui TTC. Bye bye.
Mwenzetu majina mingi. Mwana madoido tunamjua. Tupatane bila shaka.
Hapo sana mwenzangu.
Naam.
Siku zote, siku zote.
Bila shaka.
Pamoja pale.
Haya.